Naitwa Dr. Luzila John, ni mganga mfawidhi wa hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Shinyanga. Tumewaita hapa leo kwa ajili ya kuwatangazia umma kuhusu huduma mpya ambayo tumeanza kuitoa katika hospitali yetu ya rufaa mkoa wa Shinyanga ya upasuaji au operation ya mifupa, ambayo kwa muda mwingi wananchi wa mkoa wa Shinyanga wamekuwa wakihangaika sana wanapopata changamoto ya kuvunjika kwa mifupa, wamekuwa wakipata huduma Bugando. Lakini kupitia urafiki tulionao na hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma tumepata udhamini wa vifaa kwa ajili ya kufanya operation ya mifupa kupitia hospitali ya rufaa mkoa wa Dodoma kutoka kwa wafadhili. Tulipata madaktari bingwa wa mifupa wawili kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma ambao tumekuwa nao toka tarehe 17 mpaka leo kwa ajili ya kuona wagonjwa wenye shida au changamoto ya mifupa na wengine pia wamefanyiwa operation, ila pia kuwajengea watumishi wenzetu wa hospitali ya rufaa mkoa wa Shinyanga kuwa na uwezo wa kufanya hizi operation za mifupa. Upatikanaji wa huduma hii ya operation ya mifupa katika hospitali yetu ya rufaa mkoa wa Shinyanga, ambapo itatoa changamoto kubwa ya wagonjwa wengi ambao wanapata shida hiyo kupelekwa Bugando. Sasa watakuwa wanakomea kwenye hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Shinyanga.
Kwa hiyo kwa seti hii nafikiri itakuwa ni suluhisho la changamoto la watu ambao wamevunjika mikono na miguu, hususan mifupa mirefu. Kwa hiyo tunapenda kuwajulisha watu wa Shinyanga kwamba huduma hii ni kwa ajili yenu. Njoeni hapa, msikae nyumbani kufuata matibabu mbadala ambayo mengi yamekuwa yakiwasababishia ulemavu. Kwa hiyo kwa hii wiki tuliopata nafasi tuliwaona kwa ajili ya operation, lakini pia kwa ajili ya kutoa elimu kwa ajili ya huduma hii ya mifupa ambayo itapatikana hapa.
Na tunaamini mwitikio utakuwa ni mkubwa na hata ule usumbufu wa kwenda Bugando utapungua kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tunaomba wananchi wasisite kuja hospitalini kwetu. Huduma hii imeanza. Waswahili wanasema sasa hii huduma iko live.
Kwanza zinaturahisishia sisi wahusika ambao tunahitaji kupata huduma. Nafurahia sana kwa sababu hapa niliambiwa hii huduma haipatikani hapa mpaka Mwanza. Kwa hiyo kwa uwepo wa madaktari nikawa nimepata kama fursa ya kuweza kupata huduma ya karibu sana.
Nashukuru sana huduma ambayo aliyopatiwa mama yangu. Nawapongeza sana waliofanya jitihada mpaka sasa hivi kupatiwa huduma mama yangu. Kwa kifupi nashukuru sana.